Asubuhi ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo, lenyewe limeongozwa na habari kubwa inayosema Magufuli yatoa neno Chato. Habari hii ikiandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, ambapo nitakusomea tu kwa muhtasari. Inasema Rais Dr. John Magufuli amesali ibada ya Jumapili kijijini kwao wilayani Chato kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kuwa rais, na kusisitiza Watanzania wote kuendelea kuliombea taifa ili liendelee kuwa na amani na kuwataka kupendana, kushirikiana na kutokubaguana. Hiyo ndo habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo, na habari picha inaonyesha rais wa zamani wa Msumbiji Joaquim Chissano akijadiliana jambo na marais wastaafu Ali Hassan Mwinyi na Benjamin Mkapa wakati wa mkutano wa nne wa viongozi wa zamani wa nchi za Afrika na serikali uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Tume ya Umoja wa Mataifa ya Uchumi kwa Afrika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia mwishoni mwa wiki. Hiyo ndo habari kubwa pia iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Gazeti la Majira, fedha za MCC pasua kichwa ni baada ya kuzuiliwa kutokana na uchaguzi wa Zanzibar, yadaiwa ni matokeo ya serikali kuwajibika kwa hisani. Ni habari iliyoandikwa kwa uzito na gazeti la Majira asubuhi ya leo, na habari picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akiwa na Waziri Mkuu mstaafu wa Kenya Raila Odinga wakisali katika kanisa la Bikira Maria parokia ya Chato mkoani Geita. Na habari nyingine iliyopewa uzito, Magufuli achangia milioni 10 ujenzi wa kanisa, ni habari nyingine iliyopewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru lenyewe limeongozwa na habari inayosema kiama wakopaji elimu ya juu chaja, ni habari iliyoandikwa kwa uzito katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ambapo kwa muhtasari inasomeka taarifa za watu wanaodaiwa na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu zitawasilishwa Benki Kuu ya Tanzania BOT, hivyo kuwanyima fursa ya kupata mikopo katika taasisi za fedha. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Tuombee amani na utulivu ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli. Raila Odinga afichua siri ya urafiki wao. Polisi waagizwa kukomesha ujambazi ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania, Uhuru Kenyatta ahaha bomba la mafuta ni lile litakalojengwa Tanga kwenda Uganda, aenda Ufaransa kukutana na viongozi wa Total. Habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Jambo Leo lenyewe limeongozwa na habari inayosema ni hatari kufutiwa misaada, ni kauli ya wasomi, ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti hili. Lakini pia kuna habari inayosema Odinga amfuata Rais Magufuli Chato, na habari picha inamuonyesha Rais Magufuli akimkaribisha Raila Odinga, waziri mkuu mstaafu wa Kenya. Nigeukie kurasa za michezo kwa muhtasari tu, nikianza na gazeti la Habari Leo. Yanga safi, Azam ya kwama, TFF ya wafungia maisha viongozi 7, ni habari kubwa za kimichezo zilizoandikwa kwenye gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Majira, Yanga ya takata, Azam kiporo kimechacha, Leicester City ya ikamatiki EPL, ni habari nyingine ya kimichezo iliyopewa uzito kwenye gazeti la Majira. Gazeti Uhuru, sakata kupanga matokeo daraja la kwanza, vigogo wafungiwa maisha, Yanga ya peta, Azam ya banwa, Mascherano wapasua jipu Barcelona, ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania, Yanga ya ua kutimkia Pemba, Azam FC yashindwa kuzoa pointi 3 Kirumba, Geita Gold Police Tabora za shushwa daraja, Simba Sports Club wasaka mechi kujipima nguvu. Habari nyingine za kimichezo zilizopewa uzito kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti Jambo Leo michezo, Yanga kicheko, Azam yafanya fujo Kirumba, Oljoro Polisi Tabora, Geita za shushwa daraja. Ni habari nyingine ya kimichezo iliyopewa nafasi kwenye gazeti la Jambo Leo asubuhi ya leo. Gazeti Bingwa, gazeti mahususi kuandika habari za michezo na burudani, limeongozwa na habari inayosema hatubahatishi bwana, Yanga yaipiga Kagera 3-1, yafuata dawa Al Ahly Pemba ni kule kule kuliko imaliza Simba mara mbili. Simba wajaribu wa Nigeria. Habari nyingine ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa, lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili mdogo mdogo Leicester City yazidi kukaribia ubingwa ligi kuu ya England. Habari za kimichezo zilizopewa nafasi kwenye gazeti la Bingwa. Nikamilishe na gazeti la Champion lenyewe limeongozwa na habari inayosema Hans Poppe ampeleka Msuva Mazembe, Yanga Sports Club ya ichinja Kagera Sugar, Leicester City noma wapeni ubingwa wao.
Kipa Simba afungiwa miaka 10 ni habari zilizoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Lakini gazeti hili hili ukurasa wa nyuma, Real Madrid walistahili ushindi asema Gerard Pique. Lakini Leicester City noma wapeni ubingwa wao, ni habari pia iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kwa